Leo toba ambayo tutapita nayo sana na ambayo itatuzalishia pia jambo lingine kesho na kesho kutwa ni ya upande wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 51. E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Hapa tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, na mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Hebu isome tena kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 11 mstari wa 5. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Nataka kipengele B cha andiko, jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Huku kwenye Zaburi anasemaje? Tazama naliumbwa, mama yangu alichukua mimba. Hapa kwa Mhubiri tumesomaje? Wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Give me like 20 minutes, dakika 20. Baada hapo tutaingia kwenye toba ya upande wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza nakutana na hili neno kwenye Biblia, nikajiuliza, anaposema tazama naliumbwa katika hali ya uovu, nikajiuliza ni mama yake alikuwa katika uovu? Cha pili nikajiuliza, huyu ni David, huyu ni Daudi, na yuko kwenye maombi ya maombolezo ya matengenezo, na hakuna mfalme ambaye alikuwa ana moyo wa kumlilia Mungu like David. Daudi alikuwa na moyo wa ibada ya toba na rehema. Anaposema mama yangu alichukua mimba hatiani, unaweza ukafikiri mama yake alikosea, au mama yake alizaa kabla ya wakati, au mama yake alizaa katika dhambi. Lakini dhambi inayozungumzwa hapa na Daudi juu ya mama yake, anazungumza juu ya madhabahu inayoitwa tumbo la uzazi, ambalo uzao hutoka kwenye kiuno cha mwanaume alafu kinaenda katika mfumo wa reproduction, mfumo wa uzazi wa mwanamke. Alafu uzao ukishatengenezwa unaenda kukaa kwenye altar inayoitwa tumbo la uzazi. Kwa tunapozungumza tumbo la uzazi la mwanamke, Tunazungumza kwa habari ya mahali ambako Mungu aliamua kupaweka wakfu kwa ajili ya uzao kutunzwa. Ndio maana huwezi kukuta tumbo la uzazi la mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hata mifuko ya jamii inajua, mama akijifungua kama mwanachama wa mifuko ya jamii, kuna mzigo anawekewa. Mwanaume anaishia kupata paternity leave. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni Mungu aliyeamua. Listen to me very careful. Ni Mungu aliyeamua kuchagua tumbo la mwanamke, akaamua kuliweka wakfu. Maana yake akaamua kulitunza tumbo la mwanamke kwa ajili ya kupitisha kitu kinachoitwa generation, generation, vizazi mpaka baada ya vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya anayezaliwa katika hilo tumbo inatoka kwenye kiuno cha baba. Kwa hiyo hata kama kwenye kiuno cha baba kuna uovu, kile kizazi kinakuja, mtoto anakuja na kaa kwa nani? Kwenye tumbo la nani? La mama. Na Waswahili wanasema anayeshikwa na nini ndo nini? Anayeshikwa ndio mla nyama. That's why in everything, all accusation, they are going to women. Ndio maana kwenye jambo lolote lile, anayelaumika kwa habari ya malezi, anayelaumika kwa habari ya vitu kuharibika, siku zote ananyoshewa kidole cha kwanza ni nani? Kwa sababu ni jambo la kiroho. Tumbo la uzazi limewekwa wakfu kwa ajili ya kupitisha uzao. Siku moja nimeletewa mtu atembei, anaumwa. Nikauliza mama yake yuko wapi? Yuko. Tumeambiwa tu tumlete, mama akaenda kazini. Nikamwambia mwambieni siku akiwa tayari ndo aje tuombe kwa ajili ya mtoto. Kwa mtu ambaye hajui kutafsiri kiroho anaweza kaona simonei huruma nani. Lakini katika ulimwengu wa roho, link yoyote ile, yani nakufundisha leo, if you want to get any network ya mateso, sehemu ambayo mtu anaweza akashika tumbo na akalia juu ya uzao wake na Mungu akamsikiliza na kurehemu, mwanamke ana nafasi kubwa sana. I'm telling you. Yani I'm telling you. Kwa sababu ndio maana wanasemaga mbona wanawake wanaangukaga sana, walioenda kwenda makabulini mara ya kwanza. Yosefu muone akikimbilia kabulini, lakini mama yake Yesu tumbo la uzazi linauma. Unamwona anakimbilia kwenda wapi? Ni madhabahu yake, alipitisha kitu cha kidunia. Ndio maana aliyepata taarifa ya kwamba anazaliwa Yesu si mwanaume. Taarifa ilianza kwa nani? Kwa sababu ndiko kuna madhabahu, ndipo kuna kitu kilichowekwa wakfu kwa ajili ya kubebeshwa. Ndio maana hata Samson kuzaliwa, taarifa ilianza kwa nani? Alafu ikaja kwa nani? Kwa sababu mwanamke ni madhabahu ambayo Mungu aliiweka wakfu. Ndio maana wakati Mungu anatoa adhabu, anatoa adhabu juu ya mwanamke, alimwambia uzao, kwa lugha nyingine, tumbo lako la uzazi ndio litashughulika kupambana na nyoka. Mwanamke ni mtu, ni mwanadamu teule aliyetengenezwa rasmi na kufanyika kuwa madhabahu ya kupitisha vizazi. Kwa hiyo Mungu alipoamua kumweka mwanamke, alimweka kwa ajili ya kumdai uzao. Kwa hiyo kama alimweka mwanamke kwa ajili ya kumdai uzao, maana yake mwanamke ndio anabeba ule msingi wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia katika mfumo wa uzazi, mwanamke katika uzazi, katika mtoto kutengenezwa, baada ya kutengenezwa anapoenda kukaa, anakaa kwenye kitu kinachoitwa tumbo la nani? Na mama jina lake linageuka, anaitwa nani? Mjamzito.
Ndio maana mhubiri akasema kama vile ambavyo hatujui mifupa inavoumbika, inavotengenezeka wapi? Kwenye tumbo. Kwa hiyo mwanaume yeye kwa kuwa sio kibebeo, mwanaume ni mpitishaji, mwanamke ndio kibebeo. Kwa hiyo kibebeo yeye, the whole process ya mtoto kuumbika, mtoto ana wiki, ana wiki mbili, ana wiki tatu, ana mwezi, mwezi wa pili, si wiki ya tano, mpaka anapofikisha wiki 37, mtoto anakuwa anatunzwa na kulishwa na kitu kinachoitwa madhabahu ya tumbo la uzazi. Ndio maana Mungu alipokuwa anataka kumpisha Samsoni, akumuonya Manoa baba yake Samsoni, akaonya mwenye madhabahu, akasema hii ni madhabahu yangu na nimeweka cha kwangu kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo hakikisha kilevi hakipiti. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa naombea uchungu hapa, nikasema uchungu ulipuke kutoka wapi? Kutoka kwenye asili ya kuzaliwa, tumbo la uzazi. Maana yake watu wengi waliopata shida ni wale ambao toka asili na asili uchungu haukuanzia kwenye maisha ya kawaida, ulianzia walipokuwa kwenye nini? Mfumo mzima wa madhabahu inayoitwa tumbo la uzazi. Wangapi wananielewa? Sikiliza, hii ni kisayansi na kiroho. Kitovu ndio hutumika kulisha nani? Mtoto. Angalia siku zote wazee baada ya mtoto kuzaliwa wanasubiria nini? Wakikatike, si ndio? Alafu wakafanya ibada zao. Sawa. Sasa kama mama sio madhabahu, basi chakula cha mtoto baba angekuwa anakula alafu anafanyaje? Kwa wanaume tusidanganye kwamba mke wangu yuko theater, yuko reba, nasikia kichefuchefu. Hayo ni mabadiliko tu ya hali ya hewa. Ni tension. Ukiwa na tension kwamba ameingia wapi? Leba. Oh, usicheze na mwanamke. Ni mtu ambaye Mungu aliamua kumweka wakfu. Ndio maana day one Mungu anatoa adhabu. Hakusema mwanaume watoto wako watamponda nyoka. Akamwambia mwanamke, uzao wako utamponda nyoka kisigino. Kwa lugha nyingine, mwanamke wewe umebeba madhabahu. Kitakachotoka kwenye hiyo madhabahu kitapambana na mtu au na kitu kinachoitwa mnyama nyoka. Okay. Hawasemagi mtoto mpumbavu ni wa nani? Wa baba. Wanasema mtoto mpumbavu ni wa nani? Kwa lugha nyingine, madhabahu pooza itazaa mtu ambaye hajielewi. Mpumbavu ni mtu ambaye hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Au anajielewa hajui kutenda. Can you see the position of mwanamke katika uzao? Katika uzao. Wewe ushai kuwaza mifupa mpaka mhubiri mwenyewe anajiuliza katika hilo fumbo, mifupa inaumbika vipi? Lakini angalia kwenye zile condition ambazo Mungu anazipitisha kwa nani? Mama yake Samson, ya kwamba sikiliza, kilevi kisipite, kwa sababu huyo anakayezaliwa kilevi kikipita utanajisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo what I can say, tunapozungumzia source ya uzao tunazungumzia nani? Mwanamke. Tunapozungumzia nguvu ya anayezaliwa inaanzia kwa nani? Sisi wanaume wala. Unaweza kumwambia mtoto wako kumbe sio wa kwako, kwa sababu wewe sio madhabahu. Madhabahu inamjua yule aliye wake. Sasa tofautisha upande wa baba. Madhabahu ya upande wa baba mara nyingi waga inadai. Sawa? Yenyewe mara nyingi inadai. Hii ya mama inashughulika na uumbaji na matengenezo. Nimesemaje madhabahu ya upande wa mama? Nimesemaje? Rudia tena. Narudia tena. Nimesema inahusika na nini? Yesu anaona wale wakina mama wanamlilia. Naipenda hii statement. Alafu Yesu anasema msinililie mimi, lilieni mioyo yenu ya ibada. Alafu lilieni Na watoto wenu. Maana yake mna dhamana ya kuiangalia. Ndio maana mama anaweza akajibana hata akavaa wax kila Christmas, lakini tu mtoto wake avae nguo mpya. Lakini mwanaume anaweza akawa hana habari. Sawa? Sasa msitulaumu, ni mambo ya kiroho yalivyo. Sawa eh? Yaani mwanaume anaweza akawa hakumbuki tarehe ya mtoto kuzaliwa, usimlaumu. Rafiki yangu mmoja anampigia, wapi yo? Tuna kikao, akaniambia leo kikao siji. Nini? Watoto wangu wamenipa maneno magumu sana. Nikamwambia yapi? Akaniambia asubuhi, ananiambia daddy, you're always busy with your own stuff. You don't even remember our birthdays. Kwa hiyo imebidi tu nijikombe kombe niwapelekee keki shuleni nikae paka waimbe na wenzao. Lakini watoto akasemaje, but mommy waga always anataka na surprise before the birthday. Maana mommy the best. Sasa akaniambia nimepigwa na kitu kizito. Saa 1:30 asubuhi mtoto wangu wa miaka 4.5 amenipiga neno. Lakini nini? Mwanamke ana haki ya kukumbuka, kwa sababu that ni kitu cha kiroho, yani attachment ya mama na mtoto. Ukiona mama hana attachment na alichokibeba miezi 9, wala hana uchungu nacho, yani huyo msaidie kuomba toba, ashapigwa muda mrefu, hamna mtu hapo. Kwa wanaume wenzangu, ukiwa na watoto hakikisha ukimshika hivi, mweke kifuani, mwambie Mungu usinitenganishe na mtoto wangu hata siku moja. Hata kama niko busy kwenye kutafuta, usinitenganishe naye. Mimi nakwambia. Na ukimwambia, mimi nakupa kanuni, na ukimwambia Mungu hivyo, hakutenganishi na mtoto wako. Kwa hiyo usisahau hilo. Mipango yote ya maisha. Ndio maana mwanamke anapokuwa mjamzito anaweza akapitia vita nyingi, kwa sababu kinachotafutwa ni nani? Ni kilichopo ndani. Ndio maana unajiuliza, mbona leo, mbona leo, mbona leo, mbona leo watu wakiwa na mimba vita ni kubwa. Yaani mimba inabebwa kazi, kulewa, kulelewa, sio kulewa, kulelewa ni nini? Kazi. Wakati wa kujifungua napo ni nini? Kazi. Ni kwa nini? Adui anajua hiki ni kizazi ambacho watu wameanza kujielewa na wameanza kunena mema juu ya wanachokibeba, kwa hawezi akakiruhusu kitoke. Naendelea mpaka hapo. Ndio maana leo unaweza ukakuta unazuiliwa usiolewe, kumbe nyuma ya wewe kuzuiliwa kuolewa, nini kinachotafutwa? Uzao. Uzao watafutwa. Maana wanajua kikitoka humu ndani kitafanya vya tofauti. Kwa hiyo mwanamke amepewa dhamana. Kwa hiyo Daudi anapolia na kusema mama yangu alichukua mimba, maana yake anasema naliumbwa katika uovu. Maana yake anazungumza kwa habari ya asili. Ukiangalia asili ya Daudi inaanzia wapi? Baba yake aliitwa Jese, lakini asili yao inaanzia wapi? Bethlehemu ya Yuda. Hapa Bethlehemu ya Yuda ndipo alizaliwa mtoto anaitwa nani? Obedi. Huyu Obedi alitokea wapi? Mama yake aliitwa Rutu. Huyu Rutu alitokea wapi? Rutu alitokea Moabu, mahali ambako Mungu alipakataa vizazi 10. Lakini pamoja alikataa vizazi 10, Mungu akatafuta tumbo la uzazi huko huko mahali panapoitwa wapi? Moabu. Kwa hiyo Rutu anakuja Bethlehemu ya Yuda. Mama yake anamwambia, mama mkwe, maana yake mume wake amekufa wa kwanza. Najiuliza, huyu jamaa Boaz alikuwa ni fresh product, hajawahi kuwa na mke. Najiuliza, wasema ovyo walimwambiaje? Kasafiwa huyo, na wewe utamaliza muda utakufa. Unajua wanadamu wanajua kuinterpret a lot of issues. Lakini Boaz inaonekana ni mtu ambaye alikuwa na usikivu wa ndani. Boaz akamchagua nani? Rutu, mjane. Mjane. Kwa hiyo anamchagua mjane afanyike kuwa mke.
Alafu anafanyika kuwa mke. Naomi na yeye historia yake inabadilishwa. Sasa anaenda kulea mchukuu nani? Kwa tajiri anaitwa nani? Boazi. Kwa hiyo mtoto Obedi anakuwa. Kwa hiyo Obedi mama yake aliitwa nani? Rutu. Anayetokea katika uovu wa wapi? Hawaoni hao wakifanya maombi ya matengenezo, unayaonea wapi? Lakini maandiko yanatushangaza, yanasemaje? Ndiko Yese alipotokea. Muda hunitoshi, ningekuonesha vizazi vyote hivi, lakini nakupa in summary, tuingie kwenye maombi. Unaona huyu nani anaitwa Yese na Daudi wanatokea wapi? Kwa huyu bibi. Kwa wao anakuwa ni nani? Bibi wa bibi. Anatokea wapi? Moabu. Kwa hiyo Daudi anapokuja kukutana na hali za maisha ya kuadhibiwa, maisha ya kuharibu uhusiano wake na Mungu. Kumbuka Daudi ni mtu ambaye Mungu alisema this is my man after my own heart. Maana yake Mungu alimpenda Daudi kupita kawaida. Daudi kila alipokuwa anaharibu, ikafika mahali akarudi kwa Mungu akamwambia Mungu, pamoja na yote mimi naliumbwa. Maana yake nasaba ya kwetu ilitokea katika uovu. Uovu upi? Mungu, babu wa babu wa kina Obedi huko walibebwa na matumbo. Matumbo yapi? Ya kina Rutu. Yalitokea wapi? Kwenye madhabahu ya miungu. Tena si tu ya miungu, hili kabila hilo lizaliwe, nini kilifanyika? Babu alibakwa na nani? Na mtoto wake. Mimba ikafanyaje? Ikatungwa. Kwa hiyo sisi pia tumezaliwa katika asili ya ubakaji. Cheki the bad and the worst historical background ilivyokuwa. Ndipo Moabu ikafanyaje? Ndio maana usinyoshe watu vidole kwenye dhambi. Mungu, wacha mtu apambane na Mungu wake tu. Yamkini huyo huyo katika uovu atamrudia Mungu na kitu kizuri kitazaliwa kwenye maisha. Ukitaka dunia utakatifu, wewe tangulia mbinguni tutakukuta. Nilimhubiria jamaa mmoja ni mlevi, nimekutana naye kalewa kabisa, nikampiga sala ya toba. Kuna siku nataka akaniambia, mtu unanikumbuka? Nikamwambia hapana. Akaniambia mimi ni mchungaji wa sehemu fulani, lakini ulinihubiriaga kule kwenye ule mto. Nilimkuta huko ameshindwa kuvuka mto. Kwa nikamchapa gombo, alafu nikamshika tukavuka kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Angalia na kuonesha katika uovu wa Moabu. Sawa? Yaani ukienda ukichanja damu ya Daudi, ukachanje damu ya Yesu, unakuta particles za wapi? Hata Yesu na yeye ana nasaba ya wapi? Sema kwa sauti. Ya wapi? Inasemekana hata kule mamajusi wale watu gani waliopata habari wale wachungaji wa kondeni hizo wala wachungaji wa wapi? Wa kondeni. Ukicheki ile partition between Bethlehem ya Yuda na kule Moabu ambako wachungaji walikuwa wanachunga, utaona there is a very thin line. Na wapi? Bethlehem ya wapi? Ya Yuda. Mwakani Israeli sema twende tukaone kwa macho, si ndio eh? Sema mwakani nitasafiri. Yaani wewe wamekupiga hujawahi kwenda nje ya nchi, hata Israeli pia. Sema Baba, katika jina la Yesu, mwakani nitaenda Israeli. Wewe tamka kwa imani tu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tusafiri duniani jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia the historical background, Moabu anazaliwa kwa nini? Kwa tukio la ubakaji la mama yao. Mama binti alimbaka nani? Baba. Lakini ona nasaba leo hii. Yule baba aliitwa nani? Lutu. Huyu baba alikuwa na roho ya kimungu ndani yake, alikuwa na roho ya kiibada ndani yake. Ndio maana aliweza kupona na nini? Na Sodoma na Gomora. Kwa hiyo ni watoto walimbaka, vikatoka watu gani? Moabu na watu gani? Na Mwamoni. Sasa Mungu anataka kufanya ukombozi mkubwa. Unacheki historia, huyu aliyebakwa analeta Moabu. Hilo eneo linafahamika kwa uzinzi, uasherati, ulevi, kila vurugu ilifahamika wapi?
Kwa watu wa Moabu. Lakini kuna mtu anaenda Naomi, akifika kule anaondoka na mtu mmoja wa Moabu, anaitwa nani? Rutu. Anampeleka kwenye very good location. Inaitwaje? Bethlehem ya nini jamani? Ya Yuda. Sawa, Bethlehem ya Yuda. Wakifika Bethlehem ya Yuda, huyu Naomi anampa nani? Anampa Rutu technique za kupata nani? Kupata baby. Ko Rutu anampata baby anaitwa nani? Boaz. Na Rutu alikuwa kwenye maisha ya kimaskini kabisa, ya kuokota vitu ndikatengenezwe wale yeye na mama mkwe wake. Alafu Boaz anaona bonge la mke afae. Boaz hakumwoa Rutu kwa sababu alitaka, ni kulikuwa kuna nasaba inapiga kelele kwa ajili ya kutengeneza jambo kubwa na zito kwa ajili ya dunia. Sasa wanazaa Obedi. Katika Obedi wanakuja wakina Yese. Katika Yese Daudi. Yesu anakuja kutokea kwa kina nani? Daudi. Maana yake Yesu alibebeshwa, ilibidi atokee kwenye nasaba hiyo hiyo. Kwa hiyo Daudi kwenye maandalizi yake ya toba anaposema mama yangu alichukua mimba wapi? Lakini anasemaje? Mimi naliumbwa. Maana yake naliumbwa. Maana yake nimetengenezwa katika hali ya uovu. Nasaba ya kule nilikotoka imejaa uovu. Kuumbwa maana yake namaanisha nini? Nasaba iliyonibeba imejaa hali ya uovu. Mungu, ninakosea kweli, njia zangu hazijanyoka, lakini Bwana, kule nilikotoka kumejaa uovu mwingi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nisikizeni wana wa Mungu. Historia za nyumba zetu yamkini hazifai kabisa. Yamkini wewe bibi, yamkini baba yako mama yako amesomeshwa kwa hela ya chibuku, you never know. Yamkini kwa hela za gongo, you never know. Leo unaonekanika wa maana, you never know. Lakini hujui mama katika lile tumbo alivumilia vingapi. Siku moja nilikuwa naangalia wapi siku Ruto anaapishwa. Yaani kono ile mama yake anaingia na msafara. Kakaa kwenye kaka kishoka kwenye V8. Nikasema kama misingi ya dunia hii watawala wanaelewa thamani ya mama. Paka mama na yeye mtoto wake tu akiwa rais anapewa presidential house. Akia nani? Yaani mama, yaani na wa challenge wa kina mama, muombe watoto wenu kama vile utaomba tena. Yaani fikiria mama yake Ruto anaingia pale kwenye uwanja wa nini unaitwa Kasa nini sijui. Kasarani yeye. Anaingia, mimi chochote nikikiona waga napenda kukitafsiri kiroho. Ndio nilivyo ili nijifunze zaidi. Yule mama anaingia National Stadium, nchi imekaa, viongozi wote wamekaa, mama anashuka. Mama yake rais mteule anayesubiria kuapishwa, mama anashuka pale. Serikali imempa ulinzi. Yaani Lewis, mama kapewa ulinzi wa serikali, kapewa gari ya maana. Sawa eh? V8 pale safi. Mama anapewa the recent and the good house ambayo serikali ina take care each and everything. Mama akikoa tu, sio watu mama nimekuchangia sana hela ya afya, fulani naye afanye. Fulani wakileta ni kwa mapenzi yao, lakini taasisi mtoto wake anayoongoza inatoa kila kitu. Ni nini? Kama mihimili ya dunia ya serikali inajua thamani ya tumbo la mama, kwamba hiki kilichotoka pasipo tumbo lisingetoka. Sisi je, shetani je? Shetani je, unafikiri atakuacha? Ndio maana kama msiwapigie watoto wenu na mwiko wakiwauzi. Usizungumze neno lisilofaa kwa mtoto wako. Wewe ni madhabahu. Sikiliza, Biblia inasemaje? Ajionavyo mtu nafsini mwake Ndivyo alivyo. Ukifyatua neno katika ghadhabu, ukifyatua neno katika kelele, ukifyatua neno katika matukano, linaenda kuathiri maisha ya mtoto. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni madhabahu inayoishi na inayotembea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiolewa ukakuta mume wako ana upendo sana na mama yake, usifight kimwili, utachemka. Na kuhakikishia, na ndoa itavunjika. Na ndoa itafanyaje? Cha kufanya wewe mwambie Mungu, piga magoti. Mungu, huyu ni mama, siwezi kuingilia position yake. Ila mimi ni mke, Mungu nitetee katika nafasi yangu. Basi. Sasa wewe, mimi nakwambia ukweli. Haya maisha, ishi kwa hekima, utafanikiwa, utafurahi. Ukiishi kila kitu kutumia nguvu, wakati ni vya kiroho kwanza, ni vya kiroho kwanza, ni vya kiroho, ni vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuhakikishia, hata kama mama yako ashakufa, lakini position yake kwenye ulimwengu wa roho kama bado ipo inakutesa, bado itaendelea kukuzuia. Unaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Na baada ya maombi kama haya tunaelekea Christmas. Mwakumbuke mama zenu huko manyumbani kwenu, sawa? Nimesemaje? Mwakumbuke. Hata kama ushatishiwa ni mchawi mchawi, wewe iombee, peleka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unavurugu na mama yako, fanya naye pia matengenezo ya kimwili. Baada ya kiroho, fanya naye ni ya nini tena? Ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua changamoto ya mama zetu wa Kiafrika, mtu ana watoto wanne alafu anawagawanya kwenye matawi kama vile miti ya michongoma. Ikiwa kuna kitu namuogopa Mungu in my life, Mungu ndo anajua siri ya kesho ya huyu mtu. Ndio maana unakuta watu wengi wengi wa maana maana, yani attachment na mama zao ni ndogo. Sababu gani? Mama yamkini hakuona umaana, hakuona umaana kwa mtoto wa pili, akaona umaana kwa mtoto wa kwanza. Mungu amekuamini na watoto wale equally, wapende equally. Hujui ni nani, hujui ni nani unawaombea, waombee the same. Anayekupa kilo 2 za sukari na anayekupa kilo 20, waombee the same. Unajua haya maisha hugeuka muda wowote. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alivyo wa ajabu, Mungu alivyo wa ajabu. Ukiachia mtoto wako awe wa kuku wa kienyeji, atapita kwenye mikono mingi, kwa maumivu mengi, lakini ataimarika zaidi. Wale unaowalea kama kuku wa kisasa magronini sijui, ataishia kupasua kichwa. Wote waoneshe njia ni hii, Mungu kwanza, mengine yafuate. Na mimi kazi yangu ni ipi? Kuwapa access ipi? Acceleration kwenye elimu na vingine vya msingi, lakini wote wa treat the same. Wangapi naelewa mpaka hapo? Ndio maana naambiaga wazazi ambao mtoto wako anasumbuka na vitu vya ajabu ajabu, wewe anaweza akawa na mwili mkubwa kuliko hata mimi au na Lewis hapa. Ni njemba kabisa, ina muscles za kutosha. Uwezo ukakosana naye, unajitafutia tu kutafuta kilema. Sawa, huwezi kusukumana naye. Ila cha kufanya, sikiliza, maneno hayabadilishaki. Zaidi utajisahau kwa uchungu, utatamka maneno yasiyofaa. Ila kilio chako mbele za Mungu waga hakipotei bure kabisa. Sawa kina mama? Sawa kina mama? Tusimame. Nimekwambia ile ya kina baba mara nyingi waga inadai tu, inadai tu. Sawa? Huku ya kina mama nimekwambia na kazi ya nini?
Kumbe nyinyi mnaelewa, jipigie makofi. Yaani mkielewa hivi, Christmas nakunywa Coca-Cola safi kabisa na ndimu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema asante Yesu. Asante kwa kutuhurumia. Asante kwa kututegemeza. Umetupa kuiona wiki ya tatu. Asante kwa wingi wa rehema zako. Asante kwa wingi wa fadhili zako. Mbele ya uso wako tumekukimbilia leo. Sisi tusiofaa, tusiostahili, lakini tunaona tuna sababu ya kuja mbele ya uso wako, ya kuja mbele ya madhabahu yako. Asante kwa kuliamini tumbo la mama yangu. Asante kwa kuamini tumbo la bibi yangu. Asante kwa kuamini matumbo yote yaliyohusika kuzalisha vizazi katika nyumba ninayotokea, katika familia ninayotokea, katika nyumba ninayotokea, katika familia ninayotokea. Asante kwa kuamini matumbo yao ambao Mungu aliyaweka wakfu, lakini na adui naye aliyatafuta kuyaweka wakfu. Ninajua matumbo ya kwetu yaliwekwa wakfu na wewe, lakini ziko ibada zilizogeuzwa na matumbo ya uzazi yakawekwa wakfu kwenye miungu ya ukoo, kwenye miungu ya familia, na waliweka hayo matumbo kwa namna ya kiibada. Kwa hiyo madai yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho ni madai ya kiibada, ni madai ya kiibada, ni madai ya kiibada. Ndiyo madai yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho, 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 kwa habari ya matumbo ya uzazi. Sema na mimi leo, niko mbele ya uso wako. Yamkini ni ibada nyingi ziliinuliwa. Yamkini ni ibada nyingi ziliinuliwa. Yamkini ni ibada nyingi zililetwa. Yamkini ni ibada nyingi ziliinuliwa. Na zote ziliinuliwa kwa madai ya kushikilia uzao na kusimamia uzao. Lakini leo ninasimama wima wima mahali palipoharibika, mahali palipobomoka. Ninasi mkono wako wa rehema. Ninasi tu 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 mkono wako wa rehema. Ufuatilie matumbo ya uzazi ambayo yana nasaba na mimi, yana nasaba na mimi, yana nasaba na mimi, yana nasaba na mimi. Ikiwa Daudi anasema tazama naliumbwa katika hali ya uovu, anamaanisha alipotokea, katika asili ya mimba kutungwa, katika asili ya mimba kuhifadhiwa, katika asili ya mimba kuwekwa, ilijaa uovu, ilijaa asili yenye uharibifu, ilijaa asili yenye mateso, ilijaa asili ya aibu, ilijaa asili ya matukano, ilijaa asili ya uchungu, ilijaa asili ya mauti. Daudi anakugeukia, anasema tazama naliumbwa si katika hali ya kicheko, si katika hali ya furaha.
Katika hali ya uovu, uso wako ukiwa mbali na nyumba yetu, ukiwa mbali na tumbo la uzazi na mama yangu. Lakini Daudi anageuka, anajua kukwama kwake, kuzuiliwa kwake, maanguko yake yako kwenye tumbo liliyombeba. Na mimi nimelitambua leo ya kwamba 2023 nikitaka niende kwa neno lako, niende kwa ongezeko lako, niende kwa baraka zako, niende kwa mkono wako, lazima nishughulike na nasaba ya nyumbani kwetu inayotengeneza maisha ya kuzunguka pasipo kuvuka, kuzunguka pasipo kuvuka. Ile nasaba ya upande wa tumbo la mama yangu, upande wa tumbo la mama yangu, ile nasaba inayonipa maisha ya kutokuvuka, ya kukaa eneo moja, au hata nikivuka hakuna matokeo, hakuna heri, hakuna baraka. Leo ninasimama katikati ya uharibifu wote, katikati ya mauti yote ambayo nimeunganishwa nayo na nasaba ya tumbo la mama yangu. Ninakiri leo, ninakiri leo, ninakiri leo, ninakiri leo, ninakiri leo, ninakiri leo juu ya kila uovu niliyoukuta kwenye tumbo la mama yangu. Ninakiri leo juu ya kila uovu niliyoukuta kwenye tumbo la mama yangu. Ninakiri leo Baba, uliona ukuu wa Samsoni. Ulipoona ukuu wa Samsoni, ulitoa maelekezo ya kwamba mama yake asinywe kilevi, mama yake asiende kinyume, kwa sababu alichokibeba ni mnaziri wa Bwana. Kilichobebwa kina neno la Bwana. Lakini Baba, sijui mimba yangu ilitungwa wapi. Ndio maana hata mtumishi wako kuna siku alichukia akalaani hata siku mimba ilipotungwa, lakini siwezi nikalaani kwa sababu ina sababu ya mimi kuwepo duniani. Ninachokiomba leo, kumbuka tumbo la mama yangu, kumbuka tumbo la bibi yangu, kumbuka tumbo la mama yangu lilionibeba kwa miezi niliyobebwa, kwa miezi niliyokaa. Kila ibada zisizokuwa na utakatifu zilizoinuliwa na kunitengenezea malango ya shaba, malango ya kunizuia. Kumbuka rehema leo, kumbuka rehema leo. Ninatubu leo, ninatubu leo, ninatubu leo kwa habari ya tumbo la uzazi lilionibeba, kwa habari ya tumbo la uzazi lilionibeba, ninatubu leo kwa jina la Yesu. Sema e Bwana, laiti ungehesabu uovu wetu, nani angalisimama? Tulia kimya, nasikia kuomba kwa uchungu na kwa mzigo kwa dakika chache, na hali itabadilika humu ndani. Baba, ulikuwa na kila sababu ya kutuua tukiwa tuko tumboni. Hata kuzimu nao walikuwa na kila sababu ya kutumaliza tulipokuwa tumboni. Vyote vingewezekanika Mungu wetu, vyote vingetendeka Mungu wetu. Lakini Mungu, ulipoangalia kazi uloiweka ndani yetu, ulipoangalia mbegu uloiweka ndani yetu, hata ulipoona wanaabudu miungu mingine, hata ulipoona asili yetu ni ya Moabu, hata ulipoona asili yetu ni ya Mwamoni, Mungu ulipoona hiyo asili, Bado haukutukatilia mbali, bado haukutukatilia mbali. Kama vile Mungu, kuna saa gari injini yake inachoka, alafu mafundi wanaigeuza ile injini, wanaichomeka nyingine. Lakini sisi ukasemaje? Hata kama injini zimechoka na kuna msimu mpya unaoendea, mimi nitageuza mioyo yao, mioyo ya nyama inielekee mimi, nitaigeuza inielekee mimi. Lakini Mungu, tumevurugwa, tumepitia mengi katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Yamkini tulielewa kwa kawaida au tulielewa kwa namna tulivyoelewa, lakini leo tumeelewa kwa tofauti ya kwamba uumbaji wetu, maisha yetu yamehifadhika kabla ya kimwili, yalikuwepo rohoni, yakawekwa kwenye tumbo la uzazi. He Mungu wa haki, mimi niliye kuhani ninasimama kwa ajili yao wote, ninasimama kwa ajili yao wote, ninasimama kwa ajili yao wote. Mungu, wako ambao mama zao washakufa, wameshazikwa, lakini bado ile asili ya matumbo ya mama zao bado inawazuia kila mwaka, bado inawazuia kila mwaka. Kumbuka rehema juu yao, kumbuka rehema juu yao. Wako ambao mama zao wako hai, lakini asili bado zinawatesa. Kumbuka rehema siku hii ya leo, kumbuka masamaha siku hii ya leo. Tumekiri katika toba, tumekulilia katika toba. Kumbuka rehema siku hii ya leo, usitutenge na uso wako. Ni kweli moyo uliopondeka na kulia mbele ya uso wako huwa hautausahau. Usitusahau siku hii ya leo, usitusahau siku hii ya leo, usitusahau, usitusahau Baba, usitusahau, usisahau, usitusahau, usitusahau, usitusahau. Turehemu Baba, unaporehemu hii dunia tukumbuke na sisi wa reality. Unaporehemu wanadamu uliowaumba kwa mfano wako, tukumbuke na sisi, tukumbuke na sisi. Mungu, wewe una uwezo wa kutuchukua muda wowote, una uwezo wa kutuondoa muda wowote, lakini umetupa mlango wa rehema, umetupa mlango wa rehema, umetupa mlango wa rehema, umetupa mlango wa rehema, umetukupa rabashata. Wewe unavotazama ni tofauti na dunia, wewe unapotuangalia ni tofauti na dunia. Turehemu siku hii ya leo, tusamehe siku hii ya leo. Viko vitu vilivyokufa kwenye maisha yetu, viko vilivyoharibika, viko vilivyosaulika, vipo vilivyoachwa juu yetu Bwana, kwa sababu ya uovu wa kwenye matumbo ya mama zetu, kwa sababu ya uovu turehemu leo. Asante Yesu wetu, asante Bwana, asante Bwana. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Mfalme, kumbuka rehema juu ya matumbo ya mama zetu, kumbuka rehema ya Bwana, kumbuka masamaha, kumbuka masamaha, kumbuka masamaha. Wao ndo wanajua tukiwa tumboni walitukimbizia wapi. Wao ndo wanajua tukiwa tumboni walitukimbizia wapi. Wao ndo wanajua walitamka maneno gani. Wao ndo wanajua walitamkiwa nini tukiwa tuko tumboni, ambayo vikafisha misimu ya maisha yetu, vikafisha misimu ya maisha yetu. Kumbuka rehema leo kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu, kuna kitu kimeanza kutendeka. Nyosha tu mkono wako juu. Anapita kuturehemu, anapita. Nyosha tu mkono wako juu, anapita kuturehemu. Ameniambia amesikia. Alichoniambia ni kwamba amesikia. Alichoniambia ni kwamba amesikia. Alichoniambia, ameniambia kwamba amesikia. Ananiambia ya kwamba amesikia.
Tuwalete, nguvu za Mungu zinapita, zinapita, zinapita kwa ajili ya kurehemu, zinapita, zinapika, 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 zinapika. Watendakazi tuwasaidie hawa, zinapita, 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 zinapita. Kuna watu 12 ninaona mama zao walikuwa wana mikoba, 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 na mpaka wanakufa pamoja. Katika 12 naona 8 walikiri juu ya hivyo vitu, lakini hawavikabidhi kwa toba. Na iko ndicho ambacho kinakusumbua, na iko ndicho ambacho kinakusumbua. Hii damu ya rehema inapita, hii damu ya rehema inapita, hii damu ya rehema inapita, inapita, hii damu inapita, inapita, hii damu inapita, inapita, hii damu ya rehema inapita, hii damu ya rehema inapita, hii damu ya rehema. Matumbo mengine ya wazazi wetu yaligongwa muhuri, damu ya rehema inaondoa huo muhuri uliogongwa juu ya matumbo ya mama zetu. Damu ya rehema inaondoa hiyo mihuri iliyogongwa. Damu ya rehema inaondoa hiyo mihuri. Damu ya rehema inaondoa hiyo mihuri. Damu ya rehema inaondoa hiyo mihuri iliyogongwa, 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 iliyogongwa. Damu ya rehema inaondoa. Damu ya rehema inaondoa hiyo mihuri iliyogongwa. Damu ya rehema inaondoa hiyo mihuri iliyogongwa juu ya hayo matumbo ya mama zetu. Damu ya rehema inaondoa, inaondoa. Ninaona maroho ya nyoka yanasema tulimvaa akiwa tumboni, tulimvaa akiwa tumboni. Ninaona roho za nyoka zinasema tulimvaa akiwa yuko tumboni, tulimvaa akiwa yuko tumboni, tulimvaa akiwa yuko tumboni. Ninaona maroho ya hasira yanasema tulimvaa akiwa tumboni. Ninaona maroho ya hasira yanasema tulimvaa akiwa yuko tumboni, tulimuingia akiwa yuko tumboni, tulimuingia akiwa yuko tumboni, tulimuingia. Maroho ya hasira, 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 hasira. Hawa watu kwenye kila msimu mpya, kinachowazuia ni hasira, kinachowazuia ni hasira, kinachowazuia ni hasira, kinachowazuia ni hasira. Na hii roho ya hasira waliipata wakiwa wako matumboni. Kinachowazuia kwenye kila msimu ni hasira, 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 hasira. Kwenye kila msimu kinachowazuia ni hasira, kinachowazuia ni hasira. Kwenye kila msimu kinachowazuia ni hasira. Bado wawili hao walipaswa kuwa watu wa maana sana, walipaswa kuwa ngazi ya juu sana, lakini hasira iliwazuia, hasira iliwazuia, hasira iliwazuia, hasira iliwazuia, hasira iliwazuia, hasira iliwazuia, hasira iliwazuia. Kwa sababu hiyo hasira ni imerithishwa, imerithishwa. Tazama naliumbwa katika hali ya uovu, tazama naliumbwa katika hali ya uovu, tazama naliumbwa katika hali ya uovu, tazama naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alichukua mimba hatiani, mama yangu alibeba mimba hatiani. Maana yake miungu ilimuingiza kwenye hatia, miungu ilimuingiza kwenye hatia, miungu ilimuingiza kwenye hatia, miungu ilimuingiza kwenye hatia. Baba, najua hatia tutaingia nayo kesho, lakini uko uovu uliohusika katika uumbaji wetu, uko uovu tuliobebeshwa kwenye matumbo, yakaachilia hasira, zile hasira, zile hasira. Mama zetu wengine waliambiwa katika uovu wa hasira, kila utakachokizaa kitakuwa na hasira, kila utakachokizaa kitabeba hasira, kila utakachokizaa kitabeba hasira. Lakini leo e Bwana, leo Bwana, leo, leo Bwana, leo, leo Bwana, leo, leo Bwana, leo badilisha uovu, turehemu katika uovu tuliobebeshwa nao, turehemu katika uovu ulioachiliwa kwetu, turehemu katika uovu huo, turehemu katika uovu huo kwa damu ya rehema. Wanawake, shikeni matumbo ya uzazi. Kama upo kwenye viti, kasoro ulioko mbele, simama. Kasoro ulioko mbele tusimama, na maana kukwambia hivyo. Mama mbele niangalie, huyu hapa mbele kabisa. Yes, kuna kitu Mungu anafanya juu ya tumbo lako la uzazi. Yes, yes, wewe hapo uliko mbele.
Kuna kitu Mungu anafanya. Yes, kuna kitu kinafanyika. Yes. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Shika tu tumbo la uzazi. Wengine mtashindwa kuyashika vizuri hayo matumbo. Wengine mtashindwa kushika vizuri hayo matumbo. Kuna kitu kinafanyika kwenye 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 hayo matumbo. Yes, kuna kitu kinafanyika kwenye hayo matumbo. Wengine, yes, nimesema wengine watashindwa kushika vizuri hayo matumbo. Wengine watashindwa. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna mtu unamchukia sana mama yako. And that the devil, and that the devil, and that the devil, you hate a lot your mother. You hate her a lot. Unamchukia, unamchukia. And that the devil ni kwa sababu ya ule uovu ulioumbika, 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 ulioumbika. Pale Mungu palipo na daraja lao la kuvuka 2023, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, lakini kuna daraja lake la kuvuka, kuna daraja lake la kuvuka, kuna daraja lake la kuvuka. Liko daraja, liko daraja la kuvuka, liko daraja la kuvuka, liko daraja la kuvuka, liko daraja la kuvuka. Lakini asili ya kuzaliwa kwenye tumbo la mama imekuwa inamzuia. Asili ya kuzaliwa, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, asili ya kuzaliwa imekuwa inamzuia. Rehemu, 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 rehemu. Sema kwa damu ya rehema. Sema kila kiapo kilichowekwa katika uumbaji, kila kiapo kilichowekwa katika uumbaji nilipokuwa kwenye tumbo la mama, na kiapo ni neno, likaapishwa, likatamkwa, likazungumzwa, ambalo kwenye kila mabadiliko ya mwaka baada ya mwaka, hiki kiapo nitangulia na kunizuia, hiki kiapo nitangulia na kunizuia, hiki kiapo nitangulia na kunizuia, hiki kiapo nitangulia na kunizuia. Leo ninasimama mahali palipobomoka. Rehemu juu ya hivyo viapo, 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 rehemu juu ya hivyo viapo. Open your mouth and pray. Omba juu ya hivyo viapo, omba juu ya hivyo viapo, omba juu ya hivyo viapo.
Yes, omba juu ya hivyo viapo, omba juu ya hivyo viapo vilivyoachiliwa kwenye tumbo la mamako. Bado siona tunaomba, omba sasa. Hivyo viapo, hivyo viapo, viapo, viapo vilivyopitishwa kwenye tumbo, hivyo viapo, viapo, viapo kwenye tumbo la mama. Omba kinyume na hivyo viapo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vile viapo vilivyoachiliwa kwenye tumbo la mama. Tumbo la mama ni madhabahu, tumbo la mama ni madhabahu, tumbo la mama ni madhabahu, tumbo la mama ni madhabahu. Kuna viapo, viapo, viapo ambavyo vinakuzuia. Vipo viapo walivyoviachilia, vipo viapo, vipo viapo waliapa kwa maneno ya kinywa chako, waliapa kwa maneno ya kinywa chao, waliapa, waliapa viapo, waliapa viapo, wakatoa na sadaka, waliapa viapo, waliapa viapo. Wengine ndio hivyo viapo vinavyozuia kusogea kwenye utajiri, ni hivyo viapo vinavyokuzuia kumiliki vitu, hivyo viapo, hivyo viapo, vipo viapo vilivyoachiliwa kwenye tumbo la mamako. Tengua hivyo viapo, tengua hivyo viapo, tengua hivyo viapo, tengua hivyo viapo, tengua hivyo viapo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Viapo vinatanguliwa, viapo vinatanguliwa, viapo vinatanguliwa, viapo vinatanguliwa. Bado hujatumia damu ya Yesu vizuri, bado hujatumia damu ya Yesu vizuri, bado hujatumia, bado hujatumia. Damu ya Yesu ni silaha. Yesu, viapo vinafutika, viapo vinafutika, viapo vinafutika kwenye matumbo ya kina mama, viapo vinafutika, viapo vinafutika, viapo, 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 ndio hivyo vinafutika, ndio hivyo vinafutika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Vimekuzuia kwa muda mrefu, lakini leo umepata nafasi. Vimekuzuia kwa muda mrefu, lakini leo umepata nafasi, itumie vizuri. Haya, futa sasa, futa hivyo viapo, viapo vinafutika sasa, viapo vinafutika sasa, viapo vinafutika, viapo vinafutika, viapo vinafutika, ndio hivyo vinafutika. Yesu, vinafutika, vinafutika. Hawezi kushikilia tena vile viapo vya magonjwa, vile viapo vya magonjwa walivyopitisha kwenye tumbo la mama, walivyopitisha kwenye tumbo la mama, vipo viapo vya magonjwa. Haya, tengua sasa, viapo vinafutika, viapo vinafutika. Wengine waliapa wakasema hutakuwa mtu wa maana, wakasema hutamiliki chochote, wakasema utakuwa mtu wa kukataliwa. Tengua sasa, tengua sasa, tengua sasa. Yesu, viapo vinatanguliwa sasa. Watu wanaomba, watu wanaomba, viapo vinatanguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Tengua sasa, tengua, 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 tengua viapo, tengua viapo, tengua, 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 endelea kutengua, endelea kutengua, usikae kimya, tengua viapo, tengua viapo. Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho, kuna jambo kubwa linatendeka katika ulimwengu wa roho. Viapo vinaachia, viapo vinafutika, viapo vinaachia, viapo vinafutika, vile viapo vya ndoa vinafutika, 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 vile viapo vya uchumi vinafutika, vinafutika, ile mipaka waliofunga mbele yako inafutika, inafutika kwa vile viapo, viapo vinaachia, viapo vinaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema katika ule uumbaji, katika ule uumbaji, kile kilichohusika katika uumbaji, kilichotengenezwa katika ule uumbaji, nikiwa katika tumbo la mama, nikiwa katika tumbo la mama, alafu likaambatanishwa nacho, nikaambatanishwa nacho, ambacho kwenye kila mwaka mpya, kwenye kila msimu wa mwaka mpya, kwenye kila msimu wa mwaka mpya, hiko kitu husimama kwa ajili ya kunivuta nyuma, husimama kwa ajili ya kunirudisha nyuma, husimama kwa ajili ya kunirudisha nyuma. Sema ile damu ya rehema ifuatilie leo, ifuatilie leo, ifuatilie leo, ifuatilie leo, nyuma ya vizazi 10, kila zuio lililowekwa, adhabu ikawekwa kwenye tumbo la mama, nikaambatanishwa nalo, ikawa ni fimbo ya kuchapa hatua zangu, ikawa ni fimbo ya kunizuia. Damu ya rehema pita leo kwa damu ya Yesu. Ipega Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Kaa kwanza, kaa kwanza. Leo tunaishi hapa.